Kwa jina naitwa Juma Selemani Mande. Nilikuwa mbugani, nilikuwa nalima nyanya na mwagilia nyanya. Sasa nikakutwa na mnyama anaitwa Mbweha. Sasa aliponikuta hapo nilikuwa nimechoka kumwagilia, nikawa nimepumzika na wenzangu tunaongea. Sasa wenzangu wale mwingine mdogo wangu akawa ananisaidia kumwagilia pale. Alafu mwingine naye tulikuwa tumelima naye pale anaitwa Msweti. Sasa akawa ananisaidia, akawa anamwagilia na sehemu yake pale, mimi na mimi nikawa nimepumzika. Sasa nikawa nimepumzika pale, nilikuwa nimejifunika nguo kama shati hivi kwenye kichwa. Nikaja kushangaa nikavamiwa na mnyama mbweha. Akanishambulia, nikatupa mkono wa kushoto wa kulia nimkamate, nikashindwa kumkamata. Nikamkabili na mkono wa kulia, ikashindikana. Nikapeleka kushoto akaning'ata. Nikamshikilia pale mikononi, nikamkandamiza chini. Anataka kunizuru, nikamkandamiza sana chini. Mwisho wake nikawa napiga yowe, nikawa naendelea na kumuomba Mungu. Nilipoendelea kumuomba Mungu nikakaa kaa pale kidogo, nikasaidiwa na wenzangu pale. Wakanisaidia, wakamchoma kisu, alafu tukamchinja na kumchinja, alafu baadaye tukambeba, tukampeleka sehemu. Mimi nikaondoka kwenda hospitalini, wenzangu wakamchoma moto. Mimi sasa hivi naendelea vizuri, nilienda mjini ndio nikasaidiwa ile tatizo mkoani. Nimechoma sindano ya kichaa cha mbwa, alafu baadaye nikapewa na madawa ya kunywa ya maumivu. Haya matukio yananikuta mara kwa mara, yamekuwa matukio kama mawili mabaya. Tukio likikubidi kila siku utasemaje? Na huyu bwana alikuwa ananishambulia shingoni. Anataka yani yeye alikuwa anataka shingo tu, sio kitu kingine.
Mimi kwa jina naitwa Adam Msandae, ni mzee wa hapa. Mbweha mimi siyasikiaga, anachambuliaga kuku tu na watoto wa mbuzi, wala mbuzi mkubwa hawezi. Sasa ndio tukashangaa, tulikuja kumsalimia hapa, tukakaa, tulikuwa watu wengi hapa. Wakati tulikuwa tunamsalimia, tumejadili, tumemwita kitongoji, kitongoji akatusaidia kusema kwamba tufanye kikao, tufanye mkutano kabisa mkuu wa kitongoji ili tuangalie nini ambayo imefanyika. Mbweha anaweza kushambulia mtu kabisa? Bwana, mimi sijaona hata siku moja. Naona tumepanga hivyo tufanye mkutano wa kitongoji, tujaribu kuomba hata serikalini kule Masweya ofisi, tuwatambulishe kwamba tuna kikao siku fulani, siku ya Jumatatu asubuhi tufanye mkutano huo, turuhusiwe na serikali yetu kuu ya kijiji. Kama tumepanga hivyo. Huyu anasema Jumamosi atarudi kwenye shindano yake, aende akamalizia shindano, ataenda Jumamosi asubuhi. Ingelikuwa sio hivyo tungefanya hata Jumamosi hiyo, kwa maana kesho ni Ijumaa, watu watakuwa wako kwenye ibada. Jumapili naye itakuwa ni ibada ya wenzetu naye wa Kristo. Sasa labda tumepanga Jumatatu asubuhi tujaribu kuzungumza neno hili, mbona limekuwa kama sio la kawaida, sio la Mungu. Kwanza tukiangalia, mimi mwenyewe ambaye ni mzee hivi naona kwamba mbona limekuwa kama ushirikina. Ametangwa kama amesema ametangwa safari tatu, hii ni ya tatu ambaye amevamiwa na huyo bwana. Amesema hivyo yeye, hajasema sasa hivi, amesema ameshambuliwa siku kama siku tatu ametangwa na fika inataka kuuma kabisa tairi pale kwenye misambarau ambao naielewa bwana, umepitia hapo leo. Ametangwa sehemu hiyo. Sasa ikawa mbana huyu bwana siku hata fikifiki ayume ni bweha gani? Tumeshangaa sisi, hata wewe unafikiri unaweza kushangaa.
Naitwa Teresia Daudi Masinjisa, diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Ikungi, tarafa ya Sepuka, kata ya Mtunduru, kijiji cha Masweya. Nilipokea taarifa ya mwananchi wangu ambaye anatokea katika kijiji cha Masweya, kitongoji cha Nzila Ilamba, anaitwa Juma Selemani Mande, ambaye majira ya saa 12 walikuwa maeneo ya Ya bustanini wakiwa watatu na wenzake wakiwa katika shughuli za umwagiliaji wa bustani. Wakati huo muda ulikuwa umeshaenda sana, ni jioni, kulikuwa na ile nzi ambao wanapita pita kwenye macho, akaona sio vizuri, ngoja ajifunike sweta kidogo kichwani. Baada ya kujifunika sweta kichwani, akiwa anasubiria wenzie wanamalizia kazi ili waondoke, basi akawa ametokea bweha, akamrukia kichwani, akamruka kwa mbele. Baada ya kuruka kwa mbele akamgeukia, akawa amemjeruhi sehemu za mikono, amemng'ata mng'ata na meno. Kwa hiyo kwa kweli mpaka sasa hivi hali yake sio mbaya, anaendelea vizuri. Kijijini kama hapa wakati mwingine mambo kama haya yanatokea, lakini tunachukua jukumu la kuwashirikisha wazee ambao wako maeneo hayo waweze kukaa na kuweza kukemea matukio kama hayo.